Kwanza Dube kafunga Chamazi. Ah, sasa nimelia sana. Ah. Ah, sasa nimelia sana.
Ina maana gani hiyo?
Ah, Dube kafunga.
Leo hajazimiwa taa.
Ah, sijaamini. Waandishi msicheke, inaumiza.
Pole sana.
Eh? Asante. Dube kafunga Chamazi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kiasi gani?
Niacheni.
Ndio umekuwa.
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye yeye ndio anatupa fursa sisi za kukutana na nyinyi na kuzungumzia kile kitu ambacho tumekiona katika pichi katika dakika 90 ambazo zimechezwa. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja kwamba Dar es Salaam Young Africans kwamba wao walijiandaa vizuri zaidi, walijiandaa sana kwa ajili ya huu mchezo. Nafikiri wote walijiandaa, kati ya Azam na Yanga wote walijiandaa, lakini Yanga nafikiri alijiandaa zaidi. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, tumeona burudani nzuri sana, tumeona mpira mzuri sana, tumeona pichi namna zilivyokuwa zinatendewa haki, tumeona namna akina Zouzoua Pacome namna alivyokuwa anafanya kazi ya ziada kuonyesha Zouzoua Pacome namna gani anaitumia bima yake vizuri, namna gani ile bima ya Aga Khan ya kutibiwa Zouzoua Pacome alikuwa anaitumia vizuri. Umeona namna alivyoenda kuingia katika ile goli ambalo alienda kuitafuta, pasi nzuri, lakini namna alivyoenda kufanya jitihada kutoka pasi kutoka kwa ndugu yetu Prince Dube, au sio bana? Pasi nzuri, lakini unamwona Zouzoua Pacome namna alivyofanya, alitumia jitihada kubwa, aliona bora aumie lakini wananchi tufurahi, na ametufurahisha mwisho wa siku. Umeona ni kitu ambacho kimeenda kutokea. Lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja, well done sana wachezaji wangu, wamefanya kitu kizuri sana.
Wamepambana.
Wamepambana na kitu ambacho sisi tunakifahamu ni kwamba wachezaji wa Yanga wamekula kiapo kwa ajili ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Mimi niseme kitu kimoja, Yanga tunapokuja uwanjani asilimia kubwa sisi tunapenda ushindi. Hatupendi draw, hatupendi kufungwa. Umeelewa vizuri? Sisi tunapenda ushindi. Sisi unavyotuona Dar es Salaam Young Africans tunakuja uwanjani, hatutumii tunguri, sisi hatutumii mashehe, sisi hatutumii wapaka mafuta. Sisi tukija moja kwa moja hatuna mambo ya upako sisi. Sisi hatuna sijui mambo ya kupakana mafuta. Sisi tukija moja kwa moja tunacheza dakika 90, tunaamua refa anachezesha mpira, mwisho wa siku dakika 90 zinakuja kuongea nini ambacho tumekuja kukitafuta sisi wananchi. Tunawashukuru wachezaji namna wanavyopambana. Tunashukuru wachezaji wanavyotupa sisi furaha. Mimi nikwambie kitu kimoja, Omi, kitu ambacho wewe hukijui. Wachezaji wa Yanga na sisi mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, mioyo yetu inaongea soka. Yaani mioyo ya wachezaji na mioyo yetu sisi inaongea. Wachezaji wanapokuja ndani ya pichi, wakiangalia tu majukwaa namna watu tunavyoamsha, umeelewa vizuri? Mioyo yao yenyewe inaongea kwamba hawa watu wanataka ushindi na hakuna kitu kingine chochote wanachokihitaji zaidi ya ushindi. Kwa hiyo kiufupi, Mungu ametujalia sisi tuna mioyo ambayo ime make sense, yani sisi na wao, sisi na wachezaji, mioyo yetu inagusa. Yani tuseme kama ni chanya na hasi, basi zimegusa vizuri, na mwisho wa siku mimi niseme kitu kimoja, wanatupa kile kitu ambacho sisi Dar es Salaam Young Africans na wanachama tunakihitaji. Ndicho kitu ambacho tumekitaka sisi.
Na safari ya ubingwa tumalizie hapo kwa uchache.
Safari ya ubingwa ni kwamba game ambayo sisi tulikuwa tumebakisha ni ya Azam. Mimi nikwambie tu ukweli, game ya Azam ndio game ambayo sisi ilikuwa mechi ambayo tulikuwa tunaifikiria sana katika vichwa vyetu, na sio sisi tu. Mimi leo nataka nikupe kodi. Hata bodi ya ligi wenyewe hii mechi walikuwa wanaitolea macho. Hata TFF wenyewe hii mechi walikuwa wanaitolea macho. Walikuwa wanaitolea macho kivipi? Wanataka Dar es Salaam Young Africans mchezo huu wapoteze na sio kitu kingine chochote. Bodi ya ligi, TFF walikuwa wanataka mchezo huu Yanga afanye nini? Apoteze. Ndio kitu ambacho walikuwa wanakitaka. Walijua moja kwa moja sisi tukipoteza huu mchezo ndani ya dakika 90 tungepoteza sisi mchezo. Bodi ya ligi na TFF wanajua labda sisi tungehitaji busara, kwa sababu wale watu ambao wao wanaona ni bora wangeshinda mechi zao, wangetuzidi pointi ngapi? 2 juu, sio? Kwa hiyo wangetaka sisi tuende kwenye zile busara. Niwaambie tu, mechi haichezwi. Yaani mechi sisi haichezwi. Kodi zao, password zao tumezifungua na tumeweka wazi. Kiufupi, mtego waliokuwa wameuweka wa Tabora tumeufyatua, na mtego waliouweka leo dhidi ya Azam tumeufyatua. Mechi haichezwi. Dabi ya Kariakoo imekwisha.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Safi kabisa kaka.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Umeenjoy burudani?
Safi kabisa. Naitwa Master Kodi. Ombi langu na wazo langu nilikuwa naomba tusisitize tuweze kucheza game yetu dhidi ya Simba, kwa sababu hakuna ligi ambayo mechi hazijakamilika. Kwa hiyo ili mzunguko kamilike, bingwa apatikane kihalali, ni lazima tucheze sisi dhidi ya Simba. Hivyo ndivyo inavyokuwa nchi zote na hivyo ndivyo mpira ulivyo. Hakuna ligi ambayo mechi hazichezwi. Kwa hiyo kama kanuni imeshindikana kutumika na vitu vingine vimeshindwa kufuatiliwa, basi jambo la msingi, jambo la sekondari, watu wacheze mpira ili watu waburudike.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.